Vipi mdogo wangu? Mbona pole sivyo? Kuna shida gani?
Da, oa noma tu kaka Yuzo, si unajua Yuzo magame game, navyokuambia hivi mikosi tu kaka. Kwenye harakati zangu leo, si unajua leo ngakutana na mtoto mmoja hivi mzuri hivi, black fulani, sijui Mbrazil, sijui oh sijui oh simjui yule, sijui Mtanzania, sijui nani nani. Oh kaka, nimuomba namba dakika mwisho, si unajua zile pale, akanambia ile sikupi namba yangu, si unajua. Mimi katumia ubabe nikachukua namba. Dakika mwisho ile naenda mbele namwacha yule mchumba, naenda mbele nakutana naye. Oh kaka, kama mzimu mzukule, sijui ninavyokuambia. Oh noma tu. Sijua nikatoka mimi, sijua ile ruti nyingi nikaacha ndala kaka, ninavyokuambia, japokuwa tuachagi ndala. Nikaingia mtaani kwangu, kuingia mtaani kwangu kulipokupo hadi chooni na kutaka kidogo mambo. Ma, si unajua. Demu yule kapiga kelele, wewe zungu zungu mchungulia zungu mchungulia. Njoo na mimi nikuchungulie. Nikamwambia wewe sio kweli, wewe usiniletee hizo, usiniletee pigo hizo, sitatoka kwenye majanga yangu kwanza usinivuruge mtu. Wewe kaka yuzo magemu magemu. Nimeacha ndala tena pale kwa ule mchumba kidogo mambo. Nimwacha piga piga makelele anabwata sana mitaani.
Oya Zungu. Kidogo dogo huyu huyu umemchungulia? Sikia, ningekuwa mimi hapo nishapita. Hebu nipeleke kama vipi nikuoneshe mimi mtu mbade.
Wewe usiniletee ushamba blaza. Nitakuzingua japokuwa ni blaza. Usiniletee habari za magemu magemu hapa. Ndio maana Nsuli ananiambiaga ni wakataa tu kama nyinyi yani.
Mungu kanipa mimoyo wa ushujaa.
Oh, baba house. Faza mwenye nyumba. Karibu.
Ngonga. Mtoto wa kiume umelala saa hizi. Jua kali umelala. Hivi Ngonga unanichukuliaje mimi kwa mfano? Au swala la kodi yangu wewe unalichukuliaje?
Hii baba mwenye nyumba na wewe bwana. Yaani unakuja kwa ukali kabisa. Kuhusu kodi mwenyewe najua. Sema sasa wewe msubiri mpaka mke wangu arudi. Yeye ndio mwenye mamlaka yote ya hiki chumba. Si umenielewa blaza?
Kwa hiyo mkeo ndo kila kitu. Akulishe, akuvalishe. Kwa hiyo Mario, ganda la ndizi. Sio maana yake?
Za saizi baba mwenye nyumba.
Salama.
Nilitoka nakuletea pesa yako jioni.
Sawa, Ngonga. Ngonga. Jikaze, mtoto wa kiume wewe.
Mungu kanipa mimoyo.
Wazee hao.
Acha mapepe sasa, acha mapepe. Mbona mshangazi yule nilivyonona?
Sasa mdogo wangu sikiliza, mimi pale mshangazi namsimamisha, si unajua naongea naye kama atakale makodi yani, si unajua zile za kwetu za kuomba namba.
Acha mapepe sasa kasebenze.
Sura ya bibi hii. Wewe face.
Oh, hamna kuchekesha hapo askari wangu hapo nyuma ndo misumari tukamkanyagie.
Nikimsimamisha mdogo wangu anakuja anapora kibegi.
Oh, unajua sicheke.
Mshangazi. Uko poa?
Poa.
Sasa sikia. Mimi hata tuwe majirani bwana. Kara bibi yenyewe nafagilia sana mshangazi sasa. Mazingira namba hapo.
Hapana.
Oh, dogo, dogo.
Simu yangu kaka.
Wewe Zungu, naomba mfuate yule mwenzako ukalete sasa hivi simu ya huyu dada. Umenisikia? Umenielewa?
Ha. Hapo kwenye shomba hapo kwenye. Dastoda.
Kaka, simu yangu.
Oh, da sister hapo kwenye sio leo utapata vitu vyako hapo kwenye dastoda, sio usiwaze.
Wewe Check Bob.
Naam.
Naomba unipishe mimi mara moja nikitumia iko choo.
Ah, udana yake wala wewe. Mambo gani sasa kipumbavu haya? Sio mtu mzima kabisa huyu mwana haja kubwa hivi mwangu, yani bila kusafisha. Alafu da. Kwa kweli hii nyumba mimi sitaweza kukaa. Juzi tu hapa nimehamia nimedaiwa hela umeme, leo mambo kama haya. Si mambo kipumbavu kabisa, ni upuuzi huu. Oh, mimi hapa hata siwezi kukaa hapa.
Baby, mwenzako mimi nimechanganyikiwa. Wakati nakuja huku kwako nimekutana na watu nisiwafahamu, wamenibia pochi.
Huu mtaa una nini lakini? Alafu mimi kama nilivyokuambia. Umenielewa? Juzi tu hapa nina siku tatu vitimbi vinaofanyiwa kwenye hii nyumba. Na huu mtaa jinsi unavyoenda. Mimi ushanichosha tayari.
Baby, bangu yule pale.
Hivi wanangu nyinyi mna nini kwenye huu mtaa? Kumwibia demu wangu mkoba wake ili iweje sasa?
Sema nini wewe kichwa wangu? Au kwa jina lingine omboi, japokuwa tuhitaji maomboi. Majina yao tushakataza kuwaita wanaume hivyo. Unazingua. Alafu mshangazi, nishakwambia kabisa nenda kukusakia kipochi chako. Simkuletea hiki hapo. Mbona piga piga kelele, wanatangazia mbovu. Nimekuibia sasa mimi. Oa mboi, nuna usikanyaga kama hivyo nitakukanyaga. Au unijui vizuri nilipotokea. Oa wewe shorompa kashumpa ndo namba zetu mpya. Oa wewe sister, shika kwanza kipochi chako kwanza, usimtilie gozi kwanza. Nabeba kama Elena magari vipi mshangazi, kumbe mshangazi.
Hebu ukague kwanza. Vitu vimekamilika humu ndani.
Kwa na mimi mwizi au vipi yani?
Vipo?
Tungekutoa mshipa kijana, ungeondoka na ile simu.
Afu wewe usichukulie poa, unajua vizuri unanisikia. Oa unaitwa zungukila, mimi naua kweli. Oa semaje bwana? Una bahati mtani kwangu.
Twende geti kanjunje.
Hivi Mishi, mbona unanifanyia sasa hivi? Kwani hayo ndio yalikuwa makubaliano yetu mimi na wewe? Unafahamu kabisa na kudai kodi na haujanilipa mpaka leo. Sasa mbona unatoka nje ya makubaliano? Kwani mimi na wewe ndio tulivyokubaliana kweli hivi? Na unafahamu fika na kudai kodi. Unakaa muda mrefu hauji hata nyumbani kwangu. Sio makubaliano yetu haya. Sasa kwa sababu umekaa muda mrefu haujaja, sasa leo nataka mimi na wewe tuondoke wote nyumbani.
Acha bwana na wewe. Mimi nitakuja. Subiri niende nyumbani nikaeke vitu sawa.
Mke wangu, kumbe upo huku. Nilikuwa nakutafuta sana huko sijakuona. Sasa mimi nilikuwa nakutafuta bwana, nitaka nikuage mke wangu. Mimi naenda maskani.
Nenda.
Nasema kweli?
Eh, nenda.
Ah, asante.
Sawa, nimekubali, nimekubali. Sawa.
Maskini. Wemishi. Wewe umemfanya nini yule jamaa?
Hamna bwana, kawaida tu.
Mganga wako fundi wewe au kuna kiungo umemchomoa katika mwili yule?
Hata sijamchomoa kiungo, kawaida.
He, mke wangu, naomba ruhusa nile. Haki ya Mungu. Sasa nisikilize. Usichelewe basi. Au vipi? Namna yeye mwenzio ujue na wadu. Na wadu. Usichelewe basi.
On the beat.
Wewe Buju.
Ichi kidemu sometime yes, sometime.
Sasa unaogopa nini nawe? Kwani hujanizoea tu siku zote hizo? Kwanza mimi kitu kilichonileta, kusema ukweli, leo umenifurahisha. Kitu ambacho nilichokuomba ukifanye umekitimiza.
Ah, sasa nini? Dada Jini, hapo unarusha kuna muda mwingine si unajua zile pale tunafuatana mtaani kama hivi tunarushiana miganzi. Alafu hujui kabisa ile muuni ishakula ganzi zangu naenda kutafuta sasa hivi muda wa shorompa na kashumpa. Tuenda kuongea vizuri na raia huko mtaani. Hapo kwenye kazi yako mimi nishaimaliza ujue. Nashangaa unafuata hadi mtaani kwangu. Shida nini sasa dada Jini?
Wala sijakufuata fuata. Lakini si unajua kitu chenyewe ulikianzisha mwenyewe. Kwa hiyo mimi nakiendeleza. Alafu na swala lingine. Unaona kuanzia leo mpaka siku zinazoendelea utakuwa mpenzi wangu.
Sema nini hapo kwenye unazingua? Si unajua mimi nakuaje mpenzi wako? Mbona kama hivyo unanichalazia sasa?
Wezungu. Wecheupe. Unawashwa.
Mungu kanipa mimoyo wa ushujaa, nivumilie kila jambo la mja, ila nililona roho limenifika hapa, samaki chikavu na tapatapa, so kama sikupendi na kupenda mayo, nivumilie na hii hali yangu, nikikupa pokea usikitupe mai wangu, Mungu atajalia tutapata bebi wangu.